Bwana, nimegundua ya kwamba watu wengi sana wanamiliki na kuendesha magari, na ukweli ni kwamba kitu kikubwa ambacho huwezi kukikwepa kwenye gari ni pale utakapoamua kufanya service, kwa sababu swala la service huwezi kabisa kulikwepa kama ni mtu ambaye unamiliki gari. Hata kama utakaa miezi 6 bila kufanya service, trust me, lazima ipo siku itafika utafanya service ya gari yako. Na ukweli ni kwamba na kitu ambacho hakikwepeki katika kufanya service ni swala zima la kubadilisha oil kwenye gari, kama itakuwa ni oil ya kwenye gearbox ama ni oil ya kwenye engine, huwezi kabisa kwenye kukwepa. Ila tatizo ni kwamba watu wengi wana magari lakini hawafahamu, je, ni oili gani ambayo inafaa katika gearbox ya gari yako na oili gani ambayo inafaa katika engine ya gari yako. Kwa sababu ukienda katika gearbox peke yake, gearbox imegawanyika katika gearbox ya za aina mbili. Ipo ambayo ni automatic, lakini pia ipo ambayo ni manual gearbox. Sasa katika automatic yenyewe zipo pia za aina mbili, ipo ambayo ni ATF na CVT. Hapo unatakiwa kujua, je, gearbox yako ni automatic ama ni manual? Kama ni automatic, je, ni CVT ama ni ATF? Unatakiwa kufahamu. Lakini pia unatakiwa kujua gearbox yako inafaa oili gani. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Ukiacha kwenye gearbox, ukirudi katika upande mzima wa engine, engine pia zinatofautiana. Katika kila gari ambayo unaiona, kila gari ina engine yake na kila engine ina namba yake ya oili yake. Unatakiwa kujua, je, hii engine yangu inatakiwa kuwekwa oili gani? Kwa mfano magari mengi ambayo ni ya 94 kurudi chini yanatakiwa kutumia oili ambayo ni nzito, lakini ukiangalia katika magari ambayo ni ya kuanzia 95 mwaka kwenda juu yanatakiwa kutumia oili ambayo ni nyepesi, kwa sababu magari mengi ya kuanzia mwaka 95 kuja juu mirija yake katika engine ni membamba sana. Kwa hiyo inatakiwa kupita ile oili ambayo ni nyepesi sana ambayo itafika moja kwa moja katika engine. Sasa ukiweka oili ambayo ni nzito kwenye gari ya 95 kuja juu, maana yake ni kwamba ile oil ni nzito, kwa hiyo italazimisha kupush kwa nguvu, kwa hiyo itajichuja, oil itaingia peke yake, lakini kutabakia uchafu katika engine. Kwa hiyo maana yake pale ambapo utakuja kumwaga oil utasema mbona oil ni nyepesi sana, yani imezidi kuwa nyepesi kwa sababu imelazimika kukamuliwa kupita ule uchafu unabakia katika engine. Kwa hiyo kwanza ni rahisi kuua engine yako sababu engine itabakia na uchafu, itakamuliwa sana ile oil, lakini pia utakuwa gari yako inatoa sana moshi kwa sababu italazimika kusukuma kwa nguvu. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Kwa hiyo katika gari ambazo ni za 94 ama gari za miaka mingi, ukiweka oil ambayo ni nzito ni nzuri sana kwa sababu mirija yake ni minene. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini mbali ya hivyo, unatakiwa kuelewa pia kwamba kila gari ina namba yake ya oil yake, kwamba unatakiwa uweke oil yenye viscosity ngapi ama iwe na temperature ngapi. Solution ni FANICOM OIL. Ni oil ambayo imekidhi kikamilifu matakwa yote ya viwango vya kitaifa na kimataifa. Ni oil ambayo ni virgin oil, full synthetic oil kutokea katika mataifa ya nchi za Kiarabu, UAE. Unajua oil zimegawanyika katika aina tatu za oil. Kuna oil ambayo ni mineral oil, hii ni oil ambayo ni nzito, alafu kuna full synthetic oil ambayo ni oil nyepesi, alafu kuna semi synthetic oil, hii ni oil ambayo imechanganyika na mineral oil. Oil ambayo ni full synthetic oil kama FANICOM OIL inafanya kazi kwenye gari ya aina yoyote ile ambayo ni latest car, kwa sababu teknolojia ya sasa magari yote ambayo ni latest yanatumia mirija membamba, kwa hiyo yanataka oil ambayo ni nyepesi. Na uzuri wa FANICOM OIL bwana, inafanya kazi katika gari yoyote ambayo ni turbo, hata kama gari sio turbo pia unaitumia, lakini pia hata kama gari yako ni ya diesel unaitumia hii, na hata kama gari yako ni ya petroli pia unatumia. Na uzuri mwingine ni kwamba imewekewa additive maalum ambayo inasaidia kusafisha injini ya gari yako. Mbali na hiyo sasa, uzuri wake mwingine ni kwamba inalinda engine. Kwa maana gani? Ina protect engine kwa sababu inasaidia vile vyuma ndani ya engine yako visiharibike, visikwanguke, visigusane. Huu ndo uzuri wa oil kutokea Funcom. Ila kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kila gari ina aina yake ya oil. Inategemea manufacturer amesema utumie aina gani ya oil, kama ni full synthetic ama semi synthetic ama mineral oil. Lakini pia kama ni full synthetic, je, ni 5W30 ama ni 10W30. Ila uzuri ni kwamba Funcom zipo aina zote za oil na zinapatikana katika ujazo tofauti tofauti kuanzia lita 1 hadi lita 200. Zipo oil za gearbox pamoja na oil za engine. Sasa jinsi ya kuweza kupata oil ya Funcom ni kupitia application ya Funcom ambayo inapatikana katika Play Store ama App Store, app ambayo inakupa ruhusa ya kuoda oil yoyote ile ambayo unaitaka kutoka Funcom. Ukifungua application ya Funcom kwenye homepage utachagua oil ambayo unaitaka. Mfano hii ni oil ya lita 4 ambayo ni 10W30. Utakliki kwenye hiyo oil then yatatokea maelezo kuihusu. Mfano bei ya lita 1 kwa bei ya jumla ni shilingi 11,000 na bei ya rejareja ni shilingi 13,000. Kwa hiyo kama utachukua kwa bei ya rejareja hii oil ya lita 4 utainunua kwa shilingi 52,000. Lakini pia utaona maelezo ya kutosha.
Kuhusu hiyo oil, mfano maana ya neno SAE, SAE, lakini pia utaona hiyo oil kama ina uwezo wa kutembea kilomita ngapi. Kuna baadhi ya maelezo ambayo utayakuta pale, na chini utaona kuna sehemu ya message ambayo unaweza kuchati moja kwa moja na wahusika wa Funcom. Kwa hiyo kama una swali lolote lile unaweza ukauliza, na pembeni kuna sehemu ambayo imeandikwa order now. Hapo una click and then utasema idadi ya oil ambazo unataka. Kama ni moja utaweka moja, kisha utawasilisha order yako, then utacheck out. Baada ya hapo utajaza delivery address kusema kwamba upo nchi gani, mkoa gani, wilaya gani na mtaa gani, kisha unaweka oda yako. Hapo tayari utakuwa umeoda oil ambayo unaitaka kutoka Funcom. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana katika hii application sio kwamba inakupa ruhusa tu ya kuona peke yake, hapana. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya, kuangalia pia aina ya oil ambayo inaendana na gari yako, lakini pia inakupa uwezo wa kuangalia oil ya vyombo vingine vya moto kama pikipiki, unaangalia katika hii application. Hiki ni kitu kizuri sana ambacho kipo katika hii application ya Funcom. Uzuri ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuja kukuambia baadaye kiundani zaidi. Bwana, endelea kukaa na mimi, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, hizi ni habari nzuri kabisa kutokea FANICOM OIL. Wanapatikana katika Instagram @FANICOMOil, na mimi napatikana katika Instagram kupitia Snashtz, Twitter natumia Snashtz_, usahau TikTok nipo pia natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana. Nikwambie tu ya kwamba oil ya Funcom ni nzuri sana, na umesikia jinsi ambavyo gari inaita kama imetoka leo showroom.